RUBABA TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tumekutana katika eneo letu kupeana elimu mbalimbali hususan katika kilimo na ufugaji. Na huu ni mwendelezo wa somo letu la ufugaji wa mende, na tuko part 2 ya somo letu hili. Na kama ulipitwa na somo la nyuma, unaweza ukaingia katika playlist hapo chini kwenye description, nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja katika ufugaji wa mende na utaiweza kuitazama hiyo video. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na vitu ambavyo tunaviweka ndani ya RUBABA TV. Na katika somo letu la leo nitaelezea matumizi au faida za mende. Kwa hiyo kama bado hujajiunga nasi, ni wakati sahihi sasa wa kujiunga. Fanya hivyo ili kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Najua watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza sana, kwa nini nifuge mende au nikifuga nitapata faida zipi au huyu mende labda anakuwa na matumizi yapi? Sasa katika somo la leo nikaona nikuletee baadhi ya matumizi ili uweze kufahamu na uweze kutambua. Na matumizi ya kwanza ya mende, kwanza ni chakula kikubwa cha mifugo. Na ninapozungumza hivi kwamba mifugo wengi kama vile kuku pamoja na sungura na wanyama wengine huwa wanaweza wakatumia mende kama chakula. Na imedhibitika sasa kwamba wafugaji wengi wametambua kwamba mende wanakuwa wana protein, kiasi kingi cha protein ukilinganisha na dagaa ambao wanatumia kila siku. Na hivyo imefanya sasa mwitikio wao wa kutumia mende kama moja ya ingredients katika mchanganyiko wa chakula umeongezeka, kwa sababu imedhibitika ukitumia mende ni zaidi ya kutumia dagaa. Faida ya pili ni kwamba mende hutumika kama chakula cha binadamu. Najua mtu anaweza kujiuliza, lakini sidhani kama utakuwa na maswali mengi kama ulisikiliza episode ya kwanza, kwa sababu nilisema mende hawa sio mende hawa ambao tunawafuga ndani. Na hawa mende ambao wameishafanyiwa utafiti kitaalamu wanaweza kutumika kama chakula. Na kuna mataifa mengi mbalimbali ambayo wanatumia sana kwa wingi, kwa mfano vile China na Brazil na nchi zingine hizo zinaonyesha kwamba matumizi ya mende huko ni makubwa, na inasemekana kwamba mikate au vyakula ambavyo vimetengenezwa na kutokana na unga wa mende vimekuwa na bei ghali zaidi ukilinganisha na hivi vyakula vya kawaida, na hivyo kufanya kwamba mende kuwa moja ya chakula cha watu ambao wanajiweza kiuchumi. Na hata hapa Tanzania kuna wafugaji wengi na wameripoti kwamba hata wao pia wanakula, na kwa mujibu wa watu wanaokula wanasema kwamba mende huwa na ladha kama ya kumbikumbi. Sasa sijajua kama ni kweli au ni namna tu ya kutushawishi, lakini uhalisia ndio huo. Na kwa hapa Tanzania soko kubwa ni kwa Wachina, na maana Wachina wanaofanya kazi huku Tanzania au Wachina ambao wako huku Tanzania huwa ndio wanatumia hizi bidhaa, na moja kwa moja hawa ndio huwa wateja wakubwa. Na inasemekana kwamba kilo moja ya mende inapatikana hadi kwa shilingi 70,000. Unaweza ukaimagine kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukapata kama ukiamua kufuga mende. Lakini pia mende huwa na faida nyingine kwa upande wa kitaaluma. Kwa watu waliosoma masomo, waliopata bahati ya kusoma na wakasoma masomo ya biolojia, hili sio jambo geni kwamba mende huwa wanatumika katika practicals mbalimbali. Kwa hiyo haya pia ni matumizi ya mende ambayo wewe kama ukiamua kufuga, hii inaweza ikawa ni fursa nzuri, na tutazungumzia mengi kuhusiana na hizi fursa tutakapofikia kwenye upande wa soko. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ya kufuga mende au matumizi ya mende. Lakini faida ambayo nitaizungumzia mwisho, lakini sina maana ya mwisho kwa faida kabisa. Kuna faida nyingi, lakini kwa leo nitazungumzia hadi hapo kwamba mende hutumika katika kutengeneza hata dawa hizi mbalimbali, lakini pia mende hutumika kama katika kutengeneza vipodozi. Kwa hiyo hata wadada ambao wanajipodoa, kuna baadhi ya bidhaa za vipodozi ambazo zimetokana na mende. Kwa hiyo hayo ni matumizi mengine ya mende. Na kwa leo tuishie hapa mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV. Ni tumaini langu umeelewa na umepata mwanga, na hata tunapoelekea huko mbele usiwe mgeni sana. Kwa hiyo nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video zetu tunapoziweka ndani ya RUBABA TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.